Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Tunakuletea matangazo yetu tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Leo hii nipo maeneo ya Kuzone kwenye shirika la FEC. FEC utajiuliza maana yake nini? Ni shirika ambalo lipo kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara wa nyumbani, yani DRC Congo, hata na hapa Uvira. Na kama unavyoona tayari kwenye upande wangu ninao wababa wawili ambao wao ndio tutaungana nao kwa ajili ya kuchangia mada ya siku ya leo. Kipindi hichi ni uzalendo na tutazungumzia kuhusu kodi au kwa lugha ya Kifaransa inaitwa tax. Tutajua wafanyabiashara wanalipaje kodi na kodi hizo zina faida gani kwenye nchi yetu. Usichoki, endelea kufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ambacho huwa kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, kikishindikizwa na kuongozwa na Abema Charles. Karibu. Naam, kama nilivyokuambia tayari kwenye upande wangu nina wababa, kuna baba na kijana ambao wao ndio tutachangia mada ya leo, na kabla ya yote lazima kwanza wajitambulishe majina yao ili tupate kuendelea kwenye mambo mengine. Habari yako baba?
Salama,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mshuka Mgemuzi, mratibu wa shirika FEC kwa Uvira.
Kwa upande wa pili unaitwa nani?
Naitwa Nganya Mwendo Dieu Merci. Mimi ni mwanasiasa, niko un jeune leader engagé mu siasa ya hapa kwetu Uvira. Na plus de cela niko entrepreneur na tumika kwenye kampuni ya entreprise familiale ambao wanaita La Grace, na mimi nakuwaka donc niko chargé na kufanya suivi juridique ya biashara ambayo tunanunua Dubai kwa kuleta hapa Uvira.
Leo ni siku muhimu sana maana tuko na baba ambaye yeye anasimamia FEC, na kama nilivyokuambia FEC iko kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara wa nyumbani, na hapa upande wa pili naye anasema ni mwanasiasa na vile vile pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia mambo na kufanya mambo ya biashara. Kwa hiyo tutaingia kwanza kwa upande wa baba na atuambie FEC maana yake nini.
FEC ni shirika ya wafanyabiashara ambayo inajumulisha wabiashara kwa republiki yote nzima, na tunakuwa na sehemu kipande cha Uvira ambacho kinajumuisha wafanyabiashara kwa vile ya Uvira na teritwari ya Uvira.
Okay, kama jinsi unavyosikia mtazamaji wangu anasema kwamba FEC ipo kwa ajili ya wafanyabiashara wa Uvira na wa DRC pia sieti. Sasa leo tutataka kujua, baba atatuambia vipi kwanza biashara ya hapa nyumbani kwetu Uvira, maana tutazungumzia biashara ya hapa Uvira. Sisi ni wakaji wa Uvira na tupo maeneo ya Uvira. Kodi au tax FEC inasimamia vipi hiyo biashara?
Biashara kwa Uvira ama taxe kodi kwa biashara inalinganishwa na mipango kutoka serikali. Serikali ya ngazi ya juu inapanga kodi kwa namna mbalimbali. Inapanga kodi kwa niveau national, inapanga kodi kwa niveau ya province, inapanga kodi kwa niveau ya province. Na hizo zote wanazitia katika kitabu ambao wanaita journal officiel. Kisha ile journal officiel, kila ngazi inafanya arete kwa kila yenye kuwahusu. Wa mairie wanafanya arete ya kwao, wa province wanafanya arete na niveau national inafanya arete, alafu wanazituma kwa wafanyabiashara, na kila mfanyabiashara analipishwa kodi kufuatana na ile arete ambayo imetoka kwa wakubwa wa nchi.
Sasa unakuja kujikuta mtu mmoja, mfano hapa kuna mtu ana duka la manguo na kuna mwingine hapo jirani naye ana duka hivyo hivyo ya mavazi, lakini unakuja kujikuta bei zinakuwa tofauti wakati wote ni wafanyabiashara, na ninyi kama shirika la FEC mko pale kwa ajili ya kulipisha kodi. Je, mnalipisha kodi tofauti kwa sababu wale wafanyabiashara nao wapane bei tofauti?
Shirika mambo ya bei kwa wafanyabiashara imetokana na sheria ya gouvernement, manake iruhusu kila mfanyabiashara kupanga bei gisi amenunua. Haiko sawa vile bei ya karibira ambayo inapangwa na serikali, lakini kila mfanyabiashara anapanga bei kufatana na gisi yeye amenunua na gisi mahali ametosha biashara.
Na kwa upande wa pili kaka, wewe kama mfanyabiashara ambao upo hapa, licha kwamba ni mwanasiasa pia na ni mfanyabiashara, kipi ambacho unakiona kigumu sana kwa ng'ambo kwa swala la kulipa kodi?
Ndiyo, asante sana kwa kunipa neno. Na kama vile mwanasiasa pia kama vile mtu ambaye anafanya kazi ya biashara hapa katika jiji letu la Uvira, Vraiment tatizo ambayo iko par rapport na paiement ya mataxe, tunaona kwanza ya kwamba constat kwanza ya mimi nilifanya ni constat yenye kwa amer, kwa sababu tunaona ke mataxi za mingi ziko nalipiwa, la kodi za mingi ziko zinalipiwa ni makodi yenye haipashwi kulipiwa, kwa sababu kwa kutanisha sur terrain bataxateur wala bale ba agent ya l'État biko chargé kwenda kulipisha hiyo taxe wana exagérer. Na kama kweli kuna kodi ambazo zinalipiwa, ingine tatizo ni ya kwamba uko akutanisha wanalipisha vile mais abatapatia mtu quittance. Na tuko hapa juu ya kuonyesha raia, tuko hapa juu ya elimisha raia wajue, wala wa opérateur économique wajue namna gani kodi inapaswa kulipa, kwa sababu sisi ambao tunafanya import, tunaleta vitu nje ya nchi, unakutanisha wakati tunaleta mizigo, ukifika pa sur terrain, wakati mko mna décharger, unakutanisha watu wa ANR, unakutanisha watu wa DGM, unakutanisha ma service yote ya l'État. Oh, mimi kwa hygiène, banafika banza kulipisha. Sasa unajiuliza bana kulipisha sur base ya nini? Yo tuko tuna contrôler. Mais ukifata katiba kuna unakutanisha mtu wa ANR kama anaweza contrôler mzigo, ni jua angali kama mko ndani ya arme wala kama mko vitu vya mbaya juu ya usalama wa nchi. Ukimwambia anapenda ilipie ile kodi ku Cadeco, atakwambia hapana, ukuye huku ni na nini, ukienda kule, donc anakusumbua kichwa, unajiuliza ufanye namna gani?
Samani, unasema kwamba baadhi ya kodi ambazo huwa mnalipa hamna uhakika kwamba zinakwenda serikalini. Hebu turudie kwanza kwa rais ambaye yeye ndio anaweza katupatia mwangaza kidogo na kutuambia kwamba je, ni kweli kodi ambazo huwa zinalipwa zinafika serikalini au zingine zinakwenda kimagendo? Sieti baba ndo unatupatia sasa mwongozo. Kwanza kuna swali lipo hapa linasema hivi, je, ni wakina nani wanastahili kulipa tax, ile kodi, na wafanyabiashara wa aina gani ambao hawafai kulipa? Na swali la pili, je, ile kodi ambao wanalipa ipo kabisa, mna uhakika kuwa inafika serikalini au inakwenda kimagendo?
Wafanyabiashara wote wanahitajika kulipa tax, lakini zile tax zina degré ya kulipwa. Kuna wafanyabiashara wanalipa tax yenye iko ku niveau national, kuna wafanyabiashara watalipa tax ya niveau provincial, kuna wafanyabiashara wanalipa taxe local ya niveau ya mairie, na zile zote ni taxe zenye zinalipiwa. Shida ni kwamba imefika wakati mmoja serikali imekamata azimio ya kwamba kwenye boda kunapashwa kuwa service ine taxateur zinapashwa kubakia pale, kunapashwa kubakia service ya DGRAD, service ya DGM, hygiene na OCC, zile zinafanya control. Badala ya hizo service kuna service nyingine zimeziongezeka pale zinalomba tax. Na nyuma ya hapo tuna service ingine ya gouvernement provincial ambayo inaitwa DPMR. DPMR nayo inalomba tax, lakini zile tax zote tunakuwa na maarrêté. Hiki kitabu kinatuonyesha service tax zote ambazo zinapaswa kulipishwa kwa province, na hiki kinaonyesha tax ambazo zinalipishwa kwa niveau national, na hii inaonyesha tax ambazo zinalipishwa ku niveau ya mairie. Sasa kama mtu hayui tax gani ataweza kulipa na ni gani hawezi kulipa, ndipo wanaweza wakamtracasser, huyu analomba, huyu analomba, huyu analomba. Lakini kama mtu anajua, ana ujuzi, anafika kwa bureau ya FEC akauliza ni tax gani ninapaswa kulipa kwa biashara fulani, tax gani ninapaswa kulipa kwa wakati fulani, hapo tutampatia mwongozo na tajua tax gani anaweza kulipa bila kuingia katika takasiri. Kama hii tax iko legal kwa vile hii haiko legal, na hii iko legal kwa niveau provincial na kwa niveau national.
Na ninyi kama wakuu viongozi, unasema kwamba kuna vipengele vinne tu ndio vinajulikana na serikali kuwa vile vinafaa kabisa kulipisha kodi au tax. Mfano ndo mnasikia kuna malalamiko ya wafanyabiashara wanajitokeza kusema kwamba vile vipengele vingine ambavyo vilijiongeza vinawanyanyasa. Ninyi wewe kama kiongozi, ninyi kama viongozi mnakuwa mnachukua maamuzi gani kufuatana na vile vipengele vingine ambavyo viliongezeka bila hata ninyi wenyewe kujua?
Hayo ni matatizo makubwa ambayo serikali imekumbana nayo. Hata gavana wa jimbo amefika mara nyingi sana kurudia ile arrêté kusema ni service gani zinapaswa kubakia kwenye boda na kulipisha, lakini hayo mambo hayaendeke. Service zinaongezeka siku badala ya siku, na ile inaleta tatizo kwa wafanyabiashara. Lakini pamoja na ile, kama mfanyabiashara anayua ni nini atahitaji kulipa, alafu wale hawawezi kumtracasser zaidi, sababu anaelewa ni nini anastahili kulipa.
Mtazamaji wangu, najua mpaka sasa hivi uko kando ya TV yako na unatega sikio na kusikia ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea pale kwenye wafanyabiashara na wakuu viongozi ambao wanasimamia tax au kodi. Hapa kiongozi ametuambia kuwa kuna shirika nne tu ndo ambazo zinajulikana na zile ndo zinafaa kulipisha kodi, lakini ukichunguza leo ni zaidi ya 6 au 7. Je, na kuna vikaratasi na wanasema kwamba lazima wewe kama mfanyabiashara uje hapa kushirika la FEC wa kuelewesha unatakiwa kulipa hiki hiki na kile. Wewe kama mfanyabiashara, je, ulishawahi kufika hapa kweli?
Ndio swali nzuri, kukuwa mkweli. Sijawahi kufika hapa ili kia kupata ma renseignement juu nijue taxe gani wala kodi gani napashwa lipa na isipashwa lipa. Mais kuko ile ma test zenye ziko en ligne, tunaweza télécharger test loi ya impôt, ma arrêté fulani fulani ze bashafa soit ku niveau ya gouvernorat Bukavu wala ku niveau ya mairie yenye donc taxe gani mtu anapashwa lipa. Anaweza kujirenseigner wala anaweza kujidocumenter kupitia mtandao wa internet na anapata ile madocuments. Wakati nasoma na nikiangalia vinapitikana sur terrain, kwanza unakutanisha taxe ni nyingi na gisi tuko na batu ya FEC hapa ambao ni benye banatetea wafanyabiashara. Unakutanisha kwanza taxe ziko nyingi sana. Ndio tukiangalia mu kila ministère yetu, kila ministère mu niveau Kongo, ikiwaza kila ministère iko na kodi yenye inapashwa lipisha, kila ministère mu niveau national. Tukishuka kwenye jimbo nakutanisha gouverneur naye iko na impôt yenye anapasha kulipisha. Bitu bina haribika o wa culture wa mwenye anatoka mu sport, mwenye anatoka mwiki, unakutanisha bote wakiingia sur terrain, unakutanisha mwenye alitaka kuanza kazi anakuwa étouffé. Sa gisi mimi hapa unakutanisha wakati unaanza fanya kazi vile uko obligé ufanye ile baneta ma évasion fiscale juu endelee. Évasion fiscale ni nini? Ni ma procédé zenye ziko légaux zenye zinakupermettre usilipe impôt de tel enseigne qui hawezi kukutambua kama ulipe impôt. Donc unajulikana mais haulipake, donc franga ungepashwa lipa utailipa. Kwa mfano naweza sema niko petite, kwa mfano niko petite entreprise et pourtant niko moyenne entreprise, bananitia mu donc mu ma impôt, donc mu impôt ala mkodi yenye mutu wa mwenye iko na entreprise kidogo, kampuni kidogo anapaswa lipa, pourtant mimi niko moyenne entreprise ningepaswa lipa pesa mingi kwa ile na ile déjà inaibia nchi. Sasa watu kama wanafaa vile wanakutanisha ni juu hakuna contrôle ya ile impôt, na ile déjà ni shida hapa kwetu Uvira. Donc unakutanisha ma service ya kutaxer ya kulipisha ziko mingi sana. Tungeomba kwanza batu ya FEC bafaire plaidoyer auprès ya autorité juu ya kupunguza kwanza ile bangetia service mwasagisi Burundi. Burundi unakutanisha service inalipisha impôt ni service moya ni ambao wanaita OBR, Office Burundais des Recettes. Ile tu inakuwa nalipisha maimpôt. Unakutanisha mfanyabiashara atalipa vizuri, atalipia tu kuguichet moya, na ile itampermettre nafaka kazi yake mzuri, hata kuwa mbele na atalipa taxe mzuri. Lakini unakutanisha huyu anakuya, ukitoka minute mbili kipita, mwingine anakuya, mwingine anakuya, mimi ndio SOCODAO uliandika hapa, imeandiko mwandiko mwani na hivi na hiki na hiki, mtu anere oh, unaona hivi. Sasa unajiuliza ndalipia wapi? Sasa il faut ebo njo bafanye suivi juu kila mwenye mfanyabiashara hatakuwa anapata muda ya kushuka hapa juu ya kukiauliza. Ningeomba tena batu ya FEC bangeorganiser le ma séance ya sensibilisation, bale ba entrepreneur benye biko enregistré auprès ya abo, wala banakuwa natembea masoko, bana essayer mpe kuidentifier ba entrepreneur benye batakuwa bana baformer juu bayue impôt gani banapasha lipa na impôt gani yenye abapashwi lipa. Bako organiser ma séance itawasaidia ili wapate kuyua impôt gani banapasha lipa, mais ba plaider surtout bangali gisi batasema kuba responsable, kuba autorité bapunguze maservice ya kwenda kulipisha taxe zinambrie.
Papa, najua kama unamfuata kijana wetu kwa gisi anavyojitetea yeye kama mfanyabiashara, kufatana na kauli zake, kipi ambacho unaweza kuongea kwa kile alichokiongea yeye?
Kupunguza taxe haiko vyepesi, sababu taxe zote zinakalaga zinapangwa na viongozi wa nchi, na kama vile nimesema zinatokana na journal officiel wa ministre Kinshasa, wanakusanyika wa député ndio wanapanga zile mataxes. Taxe zikishapangwa na gouvernement provincial, zikishapangwa na gouvernement national, zikishapangwa na mairie, kuzipunguza itakuwa vigumu. Ni kwamba inafaa mfanyabiashara ajue sheria ya nchi yake, ajue taxe hii ninaweza kuilipa na kiwango cha pesa za kulipa. Maana walio wengi hawajui taxe ya kulipa na kiwango cha pesa ya kulipa. Maana wale wanafanya ile mataxe wanatia na pesa za kulipa. Mtu anaweza kukudanganya.
Taxe ya $50 akakulomba $100 sababu hauyui ile sheria kama taxe ni $50.
Sasa hiyo vitu vya kusema kwamba wafanyabiashara wanatakiwa kujua, wanatakiwa kulipa tax ya hiki, huyu mzigo utalipiwa tax ya hivi, huyu watafanyaje, wataitafutia wapi, utafiti watautafutia wapi na wataulizia wapi?
Watafanya, tuna vitabu kwa FEC, tuna vitabu nomenclature ambazo zinapangwa na kwa niveau ya juu ya national, ku niveau ya mairie, ku niveau ya national, taxe zote zinapangwa na bei yake. Kama unafika kwa ofisi yetu utakutana kila bei inapangwa kwa namna yake na tutakuonyesha vizuri. Plaidoyer ambayo FEC inaweza kufanya ni kwamba wale maservice legal zenye zinalipisha taxe zipate kujua kila mtu atalipisha gani. Mfano amegusia kitu ya Culture Yare, Sokoda na FPC, Fonds de Promotion Culturelle. Wale kuko wakati wanalipisha taxe moya, huyu anakuya analipisha ile ile taxe na ule analipisha na ile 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 même taxe. Na sisi tunapiganisha tayari, tunawaonyesha Sokoda inapaswa kulipisha nini, Culture AR inapaswa kulipisha nini na Fonds de Promotion Culturelle inapaswa kulipisha nini. Ile ndio kunapaswa kuwa tofauti. Kama mtu ameandika jina boutique, Culture yare hawezi kumlipisha, hiyo inakatazwa. Kama anaandika numéro ya registre kumlango, hapeshi kulipa pesa, lakini sababu haujui ile, wewe utalipa. Mais kama unafika kwa bureau ya pesa ya FEC, tutakuonyesha kama wanakulipisha hiki hauwezi kulipa na kama wanakulipisha hiki hauwezi kulipa.
Na labda tu nimuulize swali lingine ni kwamba zile tax ambao wafanyabiashara wao wanalipa zinakuwa zinafanya kazi gani?
Kazi ya taxe ni kutengeneza mji, kujenga barabara, kujenga maofisi na kufanya vingine vitu vya maendeleo ya mji. Na ikiwa sasa taxe haziwezi kuonekana, ile njo magumu na njo ina créer ile mwenzetu ameita évasion fiscale. Kama watu wanalipa taxe, wanapaswa kuona zile taxe zinafanya nini, na ile haiko kazi ya wafanyabiashara, ni kazi ya wadéputés, ni kazi ya viongozi wa nchi kuona sasa ikiwa mkubwa fulani amepercevoir taxe, zile taxe zimekwenda wapi na zinafanya kazi gani.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba tax ambazo huwa zinalipwa hapa nyumbani kwetu Uvira huwa zinatakiwa kutengeneza mji wetu wa Uvira. Na kama jinsi tunavyojua sisi wakaaji wa Uvira tunakuwa na kile kitu cha kulalamika sana kusema kwamba nyumbani ni pachafu, hapatakati, sasa tunalia barabara, tunakosa hiki kile. Sasa inasemekana kwamba zile tax zipo kwa ajili ya kujenga mji, ila ukitizama mji wetu bado hujakaa sawa. Je, inamaanisha kwamba tax kweli zinajenga mji au kuna sehemu zipo zinawekwa kwanza zitakuja kujenga baadaye?
Tumesema kwamba taxe zina ngazi tatu. Taxe za mairie zinahitaji kutengeneza mji wa Uvira. Taxe za province zinaenda ni kwa ngazi ya province. Taxe za national zinaenda kwa ngazi national, na zote zile taxe zinalipwa na wafanyabiashara kwa Uvira, lakini zote hazitumiki hapa. Zenye zinabaki hapa kwa kufanya kazi ambazo tunaweza kuuliza ni zile zinatozwa na mairie, na ni nyingi hazilipwi. Wengi wanasema kunakuwa tracasserie, hawawezi kulipa taxe, inakutana biko bigumu bigumu. Hata leo mchana tulikuwa na discussion na watu wa PME kwa kusema juu ya nini wafanyabiashara hawalipi mataxe. Ni wengi hawalipi mataxe, na ile inaleta watu kufikiri pesa zinaingia mingi kwa niveau ya mairie, or kwamba pesa ni chache, hazitafanya kazi kama ilivyo kawaida.
Na mtu yule kama yule mtu ambaye anakataa kulipa tax, mnakuwa mnamchukulia kama vile sheria gani inakuwa inamfuata?
Sisi hatuna kama FEC, hatuna azimio ya kukamatia mtu mwenyewe kulipa tax. Mwenye iko na ile azimio ni serikali. Sisi hatuko serikali, tunatetea wafanyabiashara kuwaonyesha hii ni kweli na hii haiko kweli, na kama kuna mfanyabiashara na nyanywasa, sisi tuna intervenir kuona iliyo kweli, maana tuna sheria zote ambazo zinaweza kutuonyesha hii ni kunyanyasa na hii haiko kunyanyasa.
Huu ni kiongozi wa FEC, shirika ambalo lipo kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara. Na labda kwa kumalizia, kipi ambacho kunacho cha kuongea wewe kama mfanyabiashara, mara umeshamsikia rais anachokiongea?
Ndiyo, tumeshamsikia. Kitu ya kwanza naweza nikamuomba sagisi, naweza nikawaomba, naweza omba shirika FEC sagisi, shirika ambayo inatetea wafanya biashara. Kitu ya kwanza bangekuwa na organiser ma sensibilisation, ma séance ya sensibilisation kupitia ma conférence, banakuwa naita wafanyabiashara wakubwa kama vile wadogo, wanawasensibiliser, wanawaonyesha Kodi gani wanapashwa lipa, kodi gani hawapashwi lipa. Wanawaonesha macatégories ya kodi, wanaonesha impôt yenye ku niveau national, impôt yenye ku niveau ya province na ile mataxe yenye ku niveau ya macommune na ku niveau ya mairie. Juu bientôt Uvira ni vile na itakuwa na macommune. Juu commune nayo iko tena na mataxe ambayo inapasha lipisha, na chefferie nayo iko na mataxe ambayo inapasha lipisha. Sasa wakati mtu ajui kitu, mwanapasha kumfunza ni ule mtu ambaye iko censé kutetea haki yake, na shirika ambayo inatetea haki ya wafanyabiashara ni hii FEC. Sasa ni yeye ndio anaanza angalia ma stratégie gani. Donc ni muhimu sana sisi wafanyabiashara tulipe ile taxe, juu ile taxe ndio itapermettre tupate franga yenye ita tupermettre tu réaliser ma projet fulani fulani ndani ya miji yetu. Sasa kwa wakuu viongozi nao pia, kama wanapata pesa, wanapata ile pesa ambayo raia inalipa juu ya kodi, baifanyishe kazi mzuri. Tusidanganyane, tuko hapa juu ya kuelimishana na tuko hapa juu ya kuambiana kweli, ili tuangalie kama kwa pamoja tunaweza tuma mgini yetu ikaendelea mbele. Tunajua kwamba wakuu viongozi watafata hii picha, watafata hii émission, na message ambayo nawapatia sana ni gani? Bakuwe watu bakutumikia jamii. Donc tukiangalia sasa gisi mu niveau ya taxe, juu kuna tofauti kati ya taxe na impôt. Impôt ni kitu, donc ni kodi ambayo unalipa yenye hakuna contrepartie yayo, lakini taxe ni kodi ambayo unalipa mais iko na contrepartie yayo selon sheria. Juu wakati unalipa taxe, ule mwenye kule kulipia taxe anapaswa kufanyia kitu. Kama kwa mfano unachuruzia kwenye soko, ulilipa taxe ya soko mule musoko, wakati soko inaharibika, nyinyi unachuruzia na soko, mko na droit kwenda kwa ule mtu mwalipisha ile taxe ya soko abatengenezee soko ikuwe mzuri. Tukiangalia leo masoko zetu zina haribika na kutanisha kuwa wafanyabiashara wanakosa hata soko. Sasa ile mataxe banalipaka juu ya soko zinaenda wapi? Kufanya hangar ailombi hata kitu ya $1000, $2000, kama hakuna financement ya projet fulani, kama sio Caritas ndio alifinancer, kama sio MONUSCO ndio alifinancer, kama sio député ndio alikuwa akajenga, hakuna siku tuonaka donc soit mairie wala commune wala chefferie inaenda jenga soko hangar oh ndio alitia. Sasa ile franga tunalipaka inaenda wapi? Donc tunakia jirani compte benye batakuwa la base ya évasion fiscale itakuwa na jimanifester mwingine yetu na mafraude fiscale ni bale bale ba autorité. Juu wakati unalipa kodi naoni kwa inaenda, au utakuwa na courage ya kulipa ile kodi. Na en plus de cela, ba autorité tu wala bale wanalipisha makodi, wakati wanaenda sur terrain bakuwe naenda na quittance. Na tungeomba wakuu viongozi pia bangi créer ile wanaita guichet unique. Juu shi tuko na besoin tulipe kodi na tuone mgini yetu inaendelea. Hapa sema tulikuwa ku barabara mami kufanya sasa longo wako barabara ina haribika sana. Barabara Espoir inaharibika sana. Sasa ukiangalia eske pesa ya kujenga yona kosekana. Ukiangalia kiukweli watu wanalipa kodi, na kama kuko benye bangali na mashaka ya kulipa hiki na hiki, ni juu hakuna kenye kiko organisé en matière ya paiement taxe. Bangiangalia gisi ya kubibancariser kila taxe na kila impôt ikuwe inalipiwa ku guichet unique. Banangalia mtakwenda lipia ku banque fulani, taxe zote mtakuwa nazilipia mu compte fulani. A partir ya pale ku banki sasa njo banatoa kila franga itenda kama ni ku service fulani, ku service fulani, ku service fulani, na njo italeta maendeleo mwingine yetu. Rwanda njo si banafanya, Burundi njo si banafanya, Dubai njo si banafanya, kuma nchi zote za mingi ndio si banakuwa nafanya vile, na ile itapermettre ile donc kusikuwe na kuwa ma détournement na corruption kwa opérateur économique. Kuko alimwenda kwambia kwa opérateur économique na kutanisha alitoka kurangwa vitu Dubai na wenzake, anafika pale kudouane, bon wala anafika mu niveau ya DGI, hata lipa kodi sasa na wengine, na kama hata lipa kodi sasa na wengine, akitaka tia bei atatia bei ya chini, na pale kuna kweli wanaita concurrence déloyale. Sasa unakutanisha anaangamiza wengine, anatia bei kidogo, anafaidika mbio, na wale wenye balilipa makodi biko obligé basiombi juu hawezi uchuruza juu uombe. Sasa unakutanisha huko natia bei ya yulu na hakuna mizigo yako inakawia, na mwapasha régler yote ni wakuu viongozi vraiment baangalie, bafanye iwezekanavyo taxe ambayo tutakuwa tunalipa tukue naona kazi ambayo inafanya. Juu tukiangalia hapo ku niveau ya mairie mpaka saa hizi hakuna kazi ishafanywa. Makazi yote kuna fanywa ni ma financement, unasikia ni financement ni hiki na hiki na hiki ku niveau ya province. Mabarabara tuko tengenezwa ni Bukavu. Na normalement ni maire de la ville angepata tengeneza, mais gouverneur hakuna ma projet ma territoire na mu mavile ngine ngine yenye alishafanya. Sasa ile franga yenye DPMR inalipishaka inaendaka wapi? Na ku niveau national tunalipa maimpôts mingi kuma DGI et consort. Depuis tuko projet gani bashafanya hapa? Ile ma projet ya 100 jours balifanya hapa, ile mabarabara kutengeneza maka niveau. Unakutanisha hakuna ingine kazi ishafanywa. Bon, même si baja wanalipa, est-ce que ile franga yote inaishaka mu fonctionnement ya ma bureau? Hapana.
Sawa sawa baba, najua alichokiongea umekifuata. Labda wewe ni ujumbe gani ambao unaweza kwa utuma wewe kama kiongozi wa FEC upo kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara wote kwa ujumla bila ubaguzi. Ni ujumbe gani ambao unaweza ukatuma kwa wale wafanyabiashara ambao wapo wanalipa tax na wale wasiolipa, na pia kwa serikali ambayo ipo kwa ajili ya kudai hiyo kodi? Ni ujumbe gani?
Za taxe ni pesa zao binafsi, haiko kwa kutumika kwa intérêt ya nchi. Ni wakati watu wabadilishe tabia, na kama tabia zinabadilika, opérateur économique analipa taxe na mwenye kupercevoir taxe anatumika kazi ambazo zinahitajika taxe zifanye, basi ile italeta watu kuévoluer na kutengeneza mungini vizuri.
Wow. Acha tu niseme kwamba shukrani za dhati kwa ule ambaye alikuwa kando ya TV yetu kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofikia. Nikukumbushe tu kwa mara nyingine kwamba hapa nipo kwenye shirika la FEC, nikimaanisha kwamba shirika la FEC linamaanisha ni shirika lipo kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara wa nyumbani. Upande wangu wa kushoto niko na kiongozi wa FEC, upande wangu wa kulia niko na kijana ambaye naye ni mfanyakazi, naye ni mfanyabiashara, na umesikia ni mengi amejitetea na ni mengi ameomba kwa serikali. Acha tu niseme kwamba hapa ndipo tulifikia mwisho kwa siku ya leo, na kwa majaliwa tunaweza tukakutana hata wiki ijayo. Bye bye.